Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kiongozi wetu, tunaona umekuwa na furaha na bashasha sana na kabisa umejitahidi. Kwanza ni kitu cha kwanza mimi nimekiona katika nchini Burundi kuona shekhe mmoja miongoni mwa mashehe ambao walikuwa na muungano fulani, lakini akajitoa kipao mbele kwa ajili ya kumuunga mkono mtoto wake na shekhe marehemu Sheikh Yusuf. Ni kitu gani kilikusukuma mfanya ufike kufanya hiyo bidii? Na
Kwa kweli jambo la kwanza kumlaki shekhe na kumpokea ni mapenzi makubwa, alafu na ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, alafu na yeye huwa anatusikia sana. Tukaona kwa nini tunapokea mashehe wa kigeni, tunawapa sapoti kubwa, alafu mashehe zetu huwa wakija wanakuja tukana vile utafiri, hawana watu wa kupokea. Hili ni jambo la kwanza limenituma niwe na mwamko wa kutoa fikra hizi na ndugu yangu Bwana Ramadhani Ngangari ili tumlaki shekhe na kumpokea katika mapokezi ya hali ya juu.
naam, katika vipengele ambavyo mlivyovipitia, tunajua mlipitia shida nyingi sana kwa kufanya mkutano kama na huu, sababu kila kitu kinaenda kwa shura. Ni kitu gani haswa kilikusukuma zaidi na zaidi ukae ujifikirie kitu kama hicho?
Kitu kama vile hichi ni mimi alhamdulillah na uzoefu wa mambo kama vile haya, na hichi kitu kilikuwa kama ninaweza kusema hakikuwa na ustadi mkubwa sana, kilikuja kama dharura, lakini kutokana na uzoefu alhamdulillah tukawa tumekipanga. Mpaka tokea changamoto ndogo tu kama changamoto za kuhusu magari kama vile mafuta, lakini alhamdulillah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, tukamtegemea Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anatosha, ndio tukapata gari na mpaka hivi sasa tumekumpokea shekhe na unaona kama mapokezi ni mazuri alhamdulillah.
Naam, na kitu kingine ni tunasikia kuna tangazo ambayo mlitoa kuhusikana na mfumo ambao mlipitia na kuungana na Agence Kariakoo. Ni msaada gani Agence Kariakoo iliwaletea katika hii haya maandalizi ya maulidi ya Sheikh?
Kwa kweli kuhusu msaada wa Chance Kariakoo hakuna, labda itakuwa ni fikra tu, lakini wenyewe alhamdulillah Mwenyezi Mungu awalipe, ndio walikuwa chachu na chanzo cha msafara wa Sheikh kutoka Sweden mpaka South Africa na mpaka hapa Burundi. Sisi tuliwaunga tu kama mambo fulani fulani ya mapokezi, na inshallah na mengi tutayafanya baada ya Sheikh kutulia, ile mihadhara mbalimbali, khutba za Ijumaa na mengineyo.
Naam, tunashukuru sana Sheikh kwa kutupa nafasi ya kupata matangazo.
Pia na mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu akulipeni kwa kazi hii inshallah.
Allahumma amin.
Sasa ni hivi. Ewa kanisa vizuri, mpigwe picha.
Ona. Yeye hapo.
Ewa na wapigeni picha, wapigeni picha jamani. Twende. Angeli hapa, wapigeni.